Habarini vipenzi vyangu, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, naitwa Beauty Masatu. Pia jitahidi kubonyeza hiyo alama ya kengele na uweze kusubscribe ili kupewa taarifa ya video zangu mpya zikitoka. Leo hii nakwenda kuelezea vitu vinavyoweza kusaidia wewe mwanamke au binti kuweza kubana uke na kukaza tena. Hapa na nitalenga zaidi kwa waliojifungua na wale mabinti ambao hawajajifungua ila uke unakuwa mkubwa mara tu baada ya tendo la ndoa. Sasa leo hii nakwenda kuelezea njia za kuweza kurudisha uke wako na ukarudi kama bikra, yani ukakaza ukawa vile kama bikra. Twende njia ya kwanza kabisa ambayo ni ya kupaka aloe vera sehemu ya uke. Ni namna gani utaitumia aloe vera? Nenda kakate aloe vera fresh nzuri kabisa, osha vizuri, chukua kisu, anza kumenya na ukishamaliza kumenya tumia kijiko ama kisu pia ili kunyonya huo mchuzi. Uhakikishe mchuzi wote unaweka kwenye chombo, sahani ama hata kibakuli. Na baada ya hapo anza kuchanganya changanya. Na ukianza kuichanganya changanya, yani hiyo juice unaona inakuwa kama yai hivi. Anza kuchanganya changanya. Fanya hivyo.
Hapo unaanza kupaka taratibu. Huu ndo mfano wa uke wetu. Unaanza kuupaka taratibu taratibu.
Fanya hivyo kwa muda wa wiki moja na utaona mabadiliko makubwa. Njia ya pili ni mbinu ya Kegel. Mbinu hii unakuwa mdada unatakiwa ulale chini ya labda ni sakafu na ubend kiuno chako hivi, au unakuwa labda wakati wa kukojoa unakuwa unaubana mkojo kwa sekunde 5 na unauachia, unaubana unauachia. Na ukifanya hivi unakuwa inasaidia zaidi uke wako kubana. Hivyo unakuta inasaidia hata wakati mnapofanya tendo la ndoa wewe na mwanaume wako, anakuwa anafurahia zaidi, yani ke inakuwa katika hali nzuri, inabana na inakuwa ina mnato, inashawishi kufanya mapenzi zaidi na zaidi. Njia ya tatu ni kunawa maji ya baridi ukeni. Hakikisha maji yanakuwa ya baridi sana, au hata ukienda kuoga chukua maji ambayo yametoka kwenye friji, zimua kidogo, alafu utumie hayo maji. Nawa na hayo maji katika uke wako, osha vizuri. Hali hii inasababisha uke kubana. Yani ukionawia maji ya moto inakuwa tofauti zaidi, uke unakuwa unatanuka. Lakini maji ya baridi, hata kama ukiwa umejifungua pale, unaoga sehemu zingine, unajikanda maji ya moto, lakini uke wako jitahidi kuosha kwa maji ya baridi na utarudi katika hali yake ya kawaida. Njia ya nne ni kubana miguu mara baada tu ya kujifungua. Jitahidi mara kwa mara ubane miguu yako, kuzuia hewa isipite ili kufanya uwe na joto, izidi kuwa na joto kabla hujaanza kuzoea. Yani mtu ambaye umetoka kwenye kujifungua kwenye uzazi, jitahidi kubana miguu yako, usiache wazi, hewa inapita, uke wako hautokuwa katika hali nzuri, ubane, uwe na joto at least, itasaidia zaidi baadaye ukija kufanya mazoezi ya Kegel, unani wako, uke wako unabana na misuli inakaza. Asante kwa kuwa pamoja nami hadi hapa tunapohitimu kipindi hichi. Toa maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kushare na rafiki zako. Katika ukurasa wangu wa Instagram natumia jina Beauty Masatu lenye underscore hapo chini. Tukutane tena kwa videos nyingine na kwa heri.